Mwendo wa kilomita 24 kutoka Same mjini hadi kitongoji cha Mkunguru, kijiji cha Mingungani, kata ya Bangalala wilayani Same, kukifuata kisa kilicho na ushuhuda wa matumaini kutoka kwa Happiness Isaya aliyenusurika kifo kwa ajali ya magari mawili yaliyoteketea kwa moto katika ajali iliyotokea Same mkoani Kilimanjaro mnamo Juni 28, 2025. Mwandaaji na msimulizi wa makala hii ni Joseph Emmanuel. Angalizo, kuna baadhi ya picha za matukio ya ajali hiyo ya moto. Happiness Isaya alizaliwa katika kijiji cha Mwembe, kilomita 11 hadi Mkunguru, anapoishi hivi sasa na shangazi yake Mary Msuya.
Nilizaliwa mtaa wa Mwembe, nikasoma hapa mkoa huu darasa la kwanza mpaka la pili. Nikaenda mkoa wa Tanga, nikakulia kule, nikasoma shule hadi nikamaliza darasa la saba. Nilipomaliza darasa la saba nikarudi mkoa huu wa Same ambapo nipo nyumbani kwetu. Nilivyorudi nikawa nipo nyumbani, nikaenda kukaa na shangazi yangu.
Mnamo Juni 27, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato na mwinjilisti Justin Kibila, katika majukumu yake ya kila siku ya kufanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, alifika nyumbani kwa shangazi wa Happiness, Mary Msuya, na kuwakuta nyumbani hapo.
Katika moja ya majukumu ambayo niko nayo nikiwa kazini, katika siku ya Ijumaa tarehe 27 muda wa saa 8 nilitakiwa kuwatembelea watu katika eneo la Muungani, lakini wakati ninaenda, Roho wa Mungu akaniongoza kwa mawazo kwamba sasa nielekee kitongoji kimoja kinaitwa Nkunguru. Na nilipokwenda huko, nilikwenda moja kwa moja mpaka kwenye familia ya Bibi Mary Msuya, ambako sasa ni shangazi yake na huyu binti Happiness Isaya. Wakati nilipofika pale, walinikaribisha vizuri, na baada ya kunikaribisha nikajitambulisha na tukapata ombi. Baada ya ombi nikaanza kuzungumza na walengwa wa nyumba hiyo, akiwemo binti huyu Happiness Isaya.
Akaja kututembelea. Alivyokuja kututembelea akafanya maombi, nikamwelezea jinsi tulivyo.
Tarehe 28 Juni 2025, siku ya Jumamosi, Happiness alisafiri kutoka Bangalala hadi Same mjini kwa ajili ya kupokea mizigo aliyopaswa kuipokea katika kituo cha mabasi cha Same.
Na usiku wake nikapigiwa simu na kaka kuwa kuna safari niende Same, kuna mizigo anaituma kutoka Arusha niipokee Same.
Ameniambia naenda Same, kuna mizigo imetumwa. Nitaingia nikamwone kakaangu pale hospitali. Nikamwambia vizuri. Sasa akaenda.
Nilivyofika Same akanipigia simu kwa gari hiyo ambayo alikuwa ametuma mizigo hiyo imepata nani? Yani imeharibika, iko imeingizwa garage nani Moshi. Akaniambia kwa vile bado ni mapema, pakia gari uende Moshi.
Naona saa 6, saa 7, saa 8 imefika, nikasema haya magari leo imekuwaje? Hakuna ninachokifahamu. Sasa ikafika saa 10. Roho yangu inaanza kustuka.
Safari ya kutoka Moshi kurudi Same ilianza, na ndipo ajali ilitokea eneo la Sabasaba, kilomita 2 tu kufika stendi ya mabasi ya Same alipokuwa akishukia Happiness.
Nilivyopakia gari kwenda Moshi, nikafika nikachukua mizigo hiyo, nikarudi nikaingia kwenye gari ambayo ndio hiyo gari ya Channel 1. Nilipofika njiani, ile gari ilipata ajali. Mimi kwanza wakati naingia kwenye ile gari ya Channel 1, Kulikuwa kuna siti za mbele zilikuwa hazina watu, lakini kila siti ninayotaka kukaa huwaga watu wananiambia hiyo ina mtu, hiyo ina mtu, mpaka nikafikia siti ya mwisho. Nilipofikia kwenye siti ya mwisho kabisa, kwenye siti ya mwisho, siti ya mwisho ndo zinakaribia zile siti zilizounganishwa hivi. Mimi nikakaa ile ya mbele. Wakati nimekaa ile ya mbele, ile gari mpaka inaburuzika kwenda chini, mimi kulikuwa kuna siti ambayo iko mbele yangu. Ndo nilienda nikiburuzika nayo, ikaenda ikajigonga kwa mbele hivi ikazua. Yaani wakati naburuzika na ile gari naangalia kwa nje, nakuta ni watu wengi sana wametupwa wamekufa. Nikawa sasa nimening'iniza mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani. Kuna kitu kinaniambia ruka, kuna kitu kinaniambia hapana, rudi kwanza, kwa sababu kuna mizigo mingine ilikuwa nimepakia nayo naiona kwa mbele. Kuna kitu kinaniambia nenda ukachukue ile mizigo, kuna kitu kinaniambia hapana ruka. Na kile kinachoniambia hapana ruka kinaniuliza, sasa nitarukaje pale wakati wapo watu wengi waliotupwa pale chini wamekufa. Wakati bado nipo kwenye miulizo hiyo, ile gari yote ikaanza kufuka moshi kwa ndani. Vile vioo vikaanza kujifunga na kile kioo ambacho mimi nilicho kwenye ile dirisha nacho pia kikaanza kujifunga. Sikujua kuwa nilidondokaje kwenye kutoka pale. Nilivyodondoka pale nikaamka, ndo ile gari ikaanza kuwaka moto. Lakini na kioo kile napiga kelele, lakini nasikia mtu anachozungumza. Wakati napiga kelele nikiwa nakimbia, kuna wakaka ambao walikuwa wamepakia nyuma, nao pia waliruka kwenye ile dirisha nililorukia mimi. Wakawa wanaongea wanasema, huyu tumshike, akikimbia akiingia kwenye rodi ataumizika vibaya. Ndo akanishika hadi nikakaa kwanza nikatulia, ndo nikatoka pale nikachukua pikipiki, nikatoka pale kwenye tukio, nikachukua pikipiki nikaenda hadi stendi Same, ndo nikapakia gari la kuja huku nyumbani.
Sasa nipigie nani? Siwezi. Mimi nimekaa hapa mpaka ile inafika saa 12, inafika saa 1. Nikasema sasa, au sasa wenzangu wananiambia pengine kakake amefariki. Hakuna nililojua
Huyo kaka ambaye aliniambia niende nikachukue mizigo nikampigia simu. Nikampigia simu nikamuelezea jinsi ilivyokuwa, akaniambia sawa. Kwa sababu mama shangazi huyu ninayeishi naye ana tatizo la presha. Akaniambia kwa vile mama anajua kuwa umetoka hapo kwenda kupokea mizigo, lazima atakuuliza ukifika kuwa imekuwa kwaje, na ukimwambia kwa haraka kuwa ilikuwa 1 2 3, inaweza akapatwa presha ikampanda vikatokea vingine. Akanitumia hela nikanunua mizigo mingine Same, nikapakia nikaja nayo nyumbani.
mpaka ilivyofika saa za saa 1 naambiwa gari limeteremka, kwa hiyo ameshashuka. Mimi nikakaa hapa, nilivyokaa nikamwona anakuja, lakini kimwangalia, mbona sio kama alivyoenda. Sasa nasikia watu wanasema kuna gari lililoanguka. Sikuelewa kwa sababu huyu alienda Same, hakwenda Moshi ninavyojua. Sasa kumbe alikuwa ndani ya ile gari. Sasa alivyokuja hakuniambia, maana najua shangazi ana presha na sukari, nikimwambia atastuka.
Mpaka nafika nyumbani taarifa zimeshasambaa kuwa kuna tukio limetokea huko. Lakini nilivyokuja sikumueleza shangazi kwa haraka.
Kule usiku hakulala, akiingia kulala anaamka, aende chumba hicho huko anaamka. Huyu leo ana nini nini? Akaniambia hapana, nasikia tu ni nani amefungulia redio juu. Sasa na mimi saa nyingine sipendi. Tumekaa mpaka saa 8 hatukulala. Nikamwambia kazime hiyo redio ili tulale. Akaizima. Alivyoizima hakuingia tena kulala, mara akae huku, mara akae huku.
Nikakaa usiku ule sikumuelezea. Kesho yake Kwa vile mimi ndo mara ya kwanza pasta huyu kunitembelea, nikatafuta majirani nikamwambia, naombeni mumwambie mchungaji afanyeje, aje hapa nyumbani. Akatafutwa akaja.
Ni siku ya kwanza ya juma nilikuwa kanisani hapa tukiwa tunajenga banda kwa ajili ya makambi, na kutokana na jambo hilo ndipo nikapigiwa simu kwamba binti niliyeomba naye na niliyejifunza naye anayeishi na Mama Mary Msuya ni kwamba alipata ajali, lakini Bwana alimuokoa kwa ajali iliyotokea Same mnamo tarehe 28 mwezi wa 6 jioni ya saa 12 kuelekea saa 1. Kwa namna ile basi nikapigiwa simu kuwa aliyenipigia simu akaniambia nahitajika haraka hata kama nina kazi zingine niziahirishe.
Alivyokuja ndo nikamwelezea jinsi ilivyokuwa na jinsi ilivyookolewa, kwa sababu niliamini yale maombi ambayo alikuja kuyaomba pale. Na mimi nilikuwa sina nguvu ya maombi, lakini simu ile nilivyopigiwa kuwa una safari ya kuondoka kesho kwenda Same, nikawa nikamwambia Mungu, naomba ya maombi yako uliomleta mtumishi wako ndani ya nyumba hii, naomba aende akaniongoze. Ndivyo ikawa hivyo, nikamwelezea mama pamoja na mchungaji.
Sasa nikamwambia, ha, mbona mimi sikujua? Sema nimeacha. Saa ile nilisikia moyo unafanya ta ta ta, nikasema Mungu nisaidie.
Katika shuhuda hii haikulenga kueleza matokeo ya ajali hiyo, bali matokeo ya kuokolewa kwa Happiness. Kutoka salama na kuokolewa kwa Happiness katika ajali hiyo sio uwezo wake binafsi wa kutoka ndani ya gari hilo, bali ni rehema za Mungu na mkono wa Mungu kulinda maisha yake kama alivyokiri.
Yaani nilikuwa sina amani kwenye moyo wangu tokea siku ile nilivyotoka pale kwenye hilo tukio. Yaani nilikuwa siamini. Kwa wale watu wote walioteketea pale, wasafiri wenzangu tulikuwa tunasafiri nao, wote waliteketea, watoto, watu, yani waliteketea watu ni wengi. Nikawa sina amani ndani ya moyo wangu. Yaani usiku ule nilivyorudi kutoka Moshi sijalala nilivyokuja nyumbani. Yaani natamani yani papambazuke kuche nimuone mchungaji. Mimi namwahidi Mungu kumtumikia siku zangu zote za maisha yangu, kwa sababu aliweza kuniokoa katika tukio lile ambalo yani ukimuelezea mtu kwa haraka haraka hivi anaweza akakuangalia akakwambia wewe unaniongopea. Huku hakuna mtu aliyeweza kutoka pale kwenye ile tukio. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa maombi yake aliyojibu kwa mtumishi wake, kwa sababu aliombea safari yangu na nikamuona kweli, nikamuona Mungu ndani ya safari yangu. Niliruka pale, lakini nilipiga kelele, nikapiga magoti, nikasema kweli kumbe kuna Mungu anayejibu maombi ya watu. Maana sikutegemea. Naburuzika na ile siti. Yaani naburuzika na ile siti, lakini bado yani kuna picha ikanijia, ikamkumbuka mtumishi huyo. Wakati napiga kelele kuna kitu ndani ya moyo wangu kinaniambia wala hutokufa. Na kweli nikatoka pale. Nilivyoruka pale, yani napiga kelele sijielewi, lakini ninachokumbuka kuwa nilipiga magoti pale pale kwenye hilo tukio na kumshukuru Mungu.
Tukio hili liliamsha hari na shauku ya Happiness kumrudia Mungu na kuamua kujiunga na kanisa lililo na mafundisho ya kweli za Biblia, Kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa njia ya ubatizo.
Uamuzi wa kubatizwa ulikuja kwa ile siku ya kwanza mtumishi huyu alivyokuja nyumbani alinielezea. Na mimi kwa vile bado nasoma Biblia, nikiangalia ule ubatizo ambao niliobatizwa ulikuwa haunielewi. Ndivyo mtumishi huyo alivyokuja na yeye pia akagusia mambo ya ubatizo. Akanielezea na mimi nikajiaminisha, ikabidi nibatizwe tena kwa sababu niliamini tu, kwa sababu ndio mara ya kwanza kuja kuniombea na kusema hivyo. Na nilivyopata safari ile nikaona hili sio jambo dogo, na huyu mtumishi Mungu hakumleta kwa bure, kuna kitu ndani yake.
Na wakati huo aliponiambia vile, basi nikapata fursa ya kumweleza mwanzo wa matengenezo ya Martin Luther mwaka 1517 tarehe 31 mwezi Oktoba. Tulianzia pale, na moja ya mambo ambayo tuliyagusia ilikuwa ni masuala ya ubatizo, ambayo pia ilikuwa ni moja ya hoja ya Martin Luther, na mambo mengine hasa kuhusiana na habari ya ibada ya sanamu. Lakini pia tuliweza kugusia namna tu ya kumtumaini Mungu katika maisha yote, kwamba ni kwa jinsi gani hata haki yetu sisi tunaipata kwa njia ya imani.
Kwa sababu hata mimi nilikuwa navutia kufanya maamuzi, mpaka mama yangu akawa ananiambia hivyo, utakaa hivi mpaka lini, hata huendi msikitini, huendi kanisani? Kwa sababu yani moyo wangu bado ulikuwa nimebatizwa, lakini moyo wangu pia ulikuwa hauamini. Ndo nikawa bado navutia kufanya maamuzi. Mpaka siku hiyo mtumishi ananitembelea, amefanya maombi na akanielekeza usiku ule, bado kwenye kichwa changu na kwenye akili yangu bado kuna miulizo. Ni kweli nifanye maamuzi haya? Ni kweli nifanye maamuzi haya? Bado najiuliza. Lakini nikamkabidhi Mungu, akasema yote haya Mungu ni ya kwako. Nikamwambia Mungu, tenda kitu ili niamini kwa kweli kuna Mungu ambaye ni wewe unayetajwa. Na kupitia ubatizo huo mtumishi aliyokuja akaunena nyumbani pale. Ndivyo nilivyosema kuwa Mungu anene, kweli Mungu akatenda. Alivyotenda na mimi nikafanya maamuzi ya kubatizwa na kuwa binti Msabato.
Uamuzi wa Happiness kuamini na kuufuata ukweli wa Biblia na kujiunga na kanisa la Mungu umeleta mwangwi kwa familia yake, baba, mama na ndugu zake wa karibu, kukubaliana na uamuzi huu kwa kuamini kuwa Mungu ndiye aliyemwokoa na ana kusudi na Happiness.
Nilimpigia simu mama. Nilivyompigia simu mama, nikamwelezea jinsi mtumishi wa Mungu alivyokuja nyumbani na jinsi nilivyopata safari ile, nikaenda gari ile ikapata ajali nikaokolewa. Nikamwambia mama, mimi naamini kwa namna yake mtumishi huyu alivyokuja na kunipatia maombi haya, mimi nimeamini, nataka nibatizwe tena. Nikaambia ndugu zangu wote, kaka, dada, nao hawakuwa na kipingamizi. Wakaniambia kwa vile ndivyo imani yako ilivyojijengea kuwa kuokolewa kwako kulikuwa kwa namna hiyo ya mtumishi huo wa dhehebu hilo, basi sisi sote tuko pamoja na wewe. Ndivyo nikafanya maamuzi nikabatizwa.
Tangia siku nyingine tulikuwa tunazungumza, yeye alikuwa kwenye kanisa la Kiluteri, lakini akaniambia, nilienda wakaniambia lete cheti. Sasa ile lete cheti huko alikotoka akaona siendi, akasema bora wangenibatiza hata mara mbili. Nikamwambia hapa wabatizi mara mbili, alafu wanabatiza maji ya kichwani. Sasa tukawa tunazungumza, nikamweleza mchungaji kuwa hata siku moja naomba uje kidogo zungumze na huyu binti yangu. Sasa alivyokuja akazidi kumtia moyo. Sasa alivyoenda huko na matatizo, akaniambia mimi yote niliyoambiwa naamini sasa kuwa Mungu ni mwema, maana amenitoa pale. Nikamwambia kweli Mungu ni mwema. Nikamwambia unakumbuka nilikuwa nimesoma kitabu cha Danieli, waliokolewa walikuwa kwenye tanuru, nao Mungu alikuokoa kwenye moto. Akasema mimi namwamini Mungu sasa. Sasa naamini yote niliyoambiwa nimeshayaona na Mungu ameniokoa. Kwa hiyo ndio akakata shauri akasema mimi sasa nataka niwe kwa Yesu, maana nimeuona mkono wa Mungu.
Kwa hiyo baada tu ya hilo, siku ya Ijumaa ilipofika, alihudhuria makambi kwa siku mbili, na siku ya tatu akaja kwenye ubatizo akabatizwa. Na siku hiyo alipokuwa anabatizwa alikuwepo mama yake, ambaye mama yake ni Muislamu, na alishuhudia ubatizo wa binti yake. Lakini pia baada ya ubatizo huo Binti huyu kwa namna ambavyo Mungu alimwokoa kutoka kwenye ajali hiyo, alikuwa ameahidi kwamba atamtolea Mungu shukurani. Na wakati anakuja kutoa shukurani siku ya Sabato, aliambatana na dada zake wawili na mama yake, jumla wakiwa watatu, na ndugu wengine wa familia wakiwa wamekuja pale. Jumla walikuwa kama watu sita ambao walikuwa pia ndugu wengine walio waunga mkono katika jambo hilo. Na kutokana na jambo hilo basi aliweza kutoa shukurani yake kwa Mungu na akatoa shuhuda mbele za mkutano ni kwa jinsi gani Mungu aliweza kumwokoa.
Maamuzi ni mazuri aliyochukua, kwa sababu katika ulimwengu huu tunaishi ulimwengu wenye shida. Sasa hayo Mungu aliyomuonyesha ni kama amemuokoa. Alivyoona jinsi alivyookolewa, akaona bora nikaambatane na yeye kabisa, maana hakuna mtu anayeweza kuokoa mtu. Mungu ndiye aliyempigania, na yeye mwenyewe akakiri kuwa Mungu amenipigania. Akatoka katika, asema mpaka sasa likisema nasikia hapa sijisikii vizuri. Nikamwambia we bado utarudi vizuri. Ndio akaamua kubatizwa. Mama zake hawana shida.
Nilikutana naye kabla ya ubatizo, tukaongea naye, tukamtia moyo na kumwandaa kwa ubatizo, lakini tukaendelea kumsisitiza kwamba aliyempigania ni Yesu na amefanya maamuzi ya maana sana kumfuata Yesu. Ipo tarehe 4 ya siku ya Ijumaa, tarehe 4 ya mwezi wa 7, dada Happiness Isaya alikuwa ni miongoni mwa watu 18 waliobatizwa kwenye ubatizo mkubwa uliofanyika wakati tunafunga makambi.
Mchungaji Chibiru ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika eneo hilo la Mwembe. Kupitia darasa la kujifunza Biblia, aliendelea kumtia moyo Happiness kuendelea kushuhudia matendo makuu ya Mungu kupitia kisa hicho.
Tuliendelea kumtia moyo kwamba aendelee kumtegemea Mungu, tukikusudia kuendelea kumfundisha na kumwombea zaidi. Nilimpatia vitabu pamoja na watu walioambatana naye. Kitabu cha Jipatia Amani Moyoni ilikuwa ni kitabu tulichompatia. Malengo yaliyopo kwa habari ya dada Happiness Isaya ni kuendelea kumtia moyo, kuendelea kumwombea na kuendelea kumpatia mafunzo zaidi, masomo zaidi na mashauri ya neno la Mungu zaidi ili kumjenga katika imani. Lakini pamoja na hayo ni kuendelea kumtia moyo, kuendelea kuzungumza kisa chake katika maeneo mbalimbali na kila mahali anapokuwepo, kuwaeleza jinsi Yesu alivyofanya. Tunaamini ya kwamba ushuhuda huo utaendelea kugusa mioyo ya watu kama yule ndugu wa aliyekuwa makaburini aliyeokolewa na Yesu akaambiwa, nenda ukawaambie watu Yesu alichokufanyia.
Tunaendelea kujifunza naye kama agizo la Mathayo 28:19 lilivyo, kwamba baada ya kumbatiza mtu yeyote aliyemwamini Kristo, tuna kila kusudi la kuendelea kumfundisha na kumwelekeza maagizo yote kama Bwana alivyoweza kutuelekeza.
Ushuhuda huu ulete matumaini kwako unayefuatilia makala hii, kutambua kuwa Mungu ana kusudi na kusudi hilo ni wokovu na ukombozi wa mwanadamu.
Na ni imani yetu kwamba ushuhuda wa dada Happiness Isaya umenigusa sana mimi, umemgusa Pastor Justin ambaye amekuwa karibu naye akimtia moyo, na umewagusa watu wengi zaidi, na ushuhuda huo utaendelea kugusa watu wengi kwa ajili ya kuokolewa. Naendelea kutoa wito kwamba mimi mwenyewe kwa ushuhuda huu unaendelea kunikumbusha wajibu wangu katika maeneo haya. Kuna watu wengi wanaotuzunguka ambao kwa kweli wanamhitaji Yesu aendelee kuwasaidia. Na hivyo kama watumishi wa Mungu tunavyoguswa na Roho Mtakatifu kuwafikia watu mbalimbali, haijalishi ni wakina nani, lakini kuwafikia wakati Roho anavyotuambia, na uona wito na wajibu wa kuendelea kuwafikia watu wengi zaidi. Na tunaendelea kukusudia kuwaombea mji huu, kata hii ya Bangalala na maeneo yake yote kwa ajili ya swala la wokovu zaidi.
Mwandaaji na msimulizi wa makala ya Shuhuda za Matumaini ni Joseph Emmanuel, na hii ni Hope Channel Tanzania na AWR Tanzania.